Wanaharakati TV.
Mambo vipi mwanaharakati, jina langu naitwa Joyce Mdete. Leo nitakuletea full information nini kimetokea kuhusiana na Kizz Daniel kuto kutumbuiza Warehouse, zamani ilikuwa inafahamika kama Next Door Arena. Waandaaji wa Straight Up Vibe ambao wamepata hasara inayokadiriwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa sababu ambayo inasemekana hakukuwa na nguo za kuvaa wakati wa show, ambapo Kizz Daniel alisahau begi lake nchini Nairobi Airport. Wakati huo huo alichelewa kuja Tanzania, alikuja majira ya saa 5 usiku ambapo siku show yake ilikuwa inafanyika. Walitafuta watu mbalimbali kwa ajili ya kumletea nguo, mmoja wapo ni Harmonize. Alikuja na mabegi manne ya nguo na design kali, lakini msanii huyo alisema hawezi kuvaa nguo hizo. Harmonize alichukua hatua ya kumpigia magoti na kumuomba sana avae ili akamilishe show yake, lakini msanii huyo hakujibu lolote na kusema kuwa hawezi kuzivaa hizo nguo na ingia kufanya show. Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, wadau wa sanaa waonyeshwa kuchukizwa na kitendo hicho na kuhusisha sakata hilo na imani za kishirikina. Kwenye comment za mtandao binafsi wa kijamii wa msanii huyo zinasomeka kama ifuatavyo. Huyo anaitwa Miss underscore Shoiloi anasema, hivi wewe umetuona sisi watoto? Huyu anaitwa One Soon Paul anasema, naona umeingia mitini na hela zetu wa Tanzania. Kuna huyu mwingine anaitwa The Horst kaandika, huyu asiachiwe hadi atueleze maana ya buga. Smart underscore boy Cliff comment yake inasomeka kwamba blaza, why you didn't perform yesterday? What was the problem? Are they didn't pay you at Kizz Daniel? Baadhi ya watu wameonyeshwa kuchukizwa na kitendo hicho cha Kizz Daniel kuto kuperform show hiyo. Inasemekana alilipwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 190 kutumbuiza na bado hakuona umuhimu wa kuthamini nguvu za Straight Up Vibe. Akaunti ya Gossip Mill TV ya nchini Nigeria Instagram, watu mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na sakata hilo, huku wa Nigeria wakiwa mstari wa mbele kumwambia amewaangusha, na kubwa zaidi ni kwamba hii sio mara yake ya kwanza kwa Kizz Daniel kuharibu show bila sababu za msingi. Wakaenda mbali zaidi na kusema kuwa amekataa nguo kwa kuamini akivaa nguo ambazo sio zake zitampunguzia umaarufu na atapotea zaidi. Hayo ni maneno ya wadau wa Instagram ambao wametoka katika akaunti ya Gossip Mill TV ya nchini Nigeria. Lakini baada ya hayo yote kutokea pamoja na uharibifu wa mali uliofanywa na mashabiki kwa hasira baada ya Kizz Daniel kutofanya show, hatimaye jana alishikiliwa na polisi kwa ajili ya tuhuma hizo, na promota wa show Bwana Steven ameeleza namna walivyojaribu kutafuta nguo na kuomba sana atumbuize, yeye hakutaka kuongea lolote. Alifanikiwa kuachiwa baada ya masaa machache. Kwa mujibu wa Bongo 5, walifanikiwa kurusha tukio hilo kutokana na Harmonize ndiye aliyemsaidia kutoka, ila bado hawezi kuondoka nchini hadi ipatikane suluhu kuhusiana na sakata hilo. Lakini mkuu wa wilaya ya Kinondoni alitoa maneno yake machache. Komenti yake ya Instagram inasomeka hivi: najua Kinondoni ndio sehemu ya watu kupata burudani. Hatupendi jambo kama hili kutokea tena. Toka limetokea, viongozi wa Kinondoni tunafuatilia kwa karibu na kazi inaendelea. Tunafuatilia tujue udhaifu ni wapi ili isitokee tena. Katika tasnia ya burudani eneo la Kinondoni, watu wakihaidiwa wapate thamani ya fedha yao waliolipa katika burudani. Tulifanya kazi kwa weledi mkubwa. Akawatag baada ya vyombo mbalimbali vya television, hashtag kazi iendelee. Akaweka alama za emoji za moto pamoja na bendera ya Tanzania. Mijadala bado inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hilo lenye sababu zisizoeleweka. Nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Tutaendelea kukujuza hadi pale hatima itakapofika mwisho na namna maamuzi yake yatakavyotoka. My name is Joyce Mdete. Endelea kufuatilia Wanaharakati TV. Usisahau kulike, subscribe na comment. Bye bye.
Wanaharakati TV.